Wapi? Nikamwambia Mungu, nimehubiri mbali, mikoa niliyopitia ni zaidi ya 5 mwaka jana. Nimepiga mikoa mpaka Geita huko, Kigoma, Mbeya, yani haijawahi tokea kwenda mikoa mingi kama mwaka jana. Mungu akaniambia kama ningekuwa sikuruhusu, ningeruhusu ili litokee ukiwa kwenye misitu ya Mbeya kule, je, mpaka kufikisha hospitalini ingekuwaje? Kasema, je, ningeruhusu wakati unaenda Kigoma, Tabora huko unapita Shinyanga, je, ningeruhusu kama haya mpaka waje wakukuta ndugu zako ingekuwaje? Nikasema kweli, ukitaka ujue nimeruhusu, nimekuweka karibu na nyumbani na watu wa mradi wakushuhudie jinsi hali yako mbaya, ili wajue niko Mungu ninayeponya. Haleluya. Akasema shetani alinishitaki, alikushtaki kwangu. Nikasema alikushtakije Mungu? Shetani aliniambia hivi, wewe unanitumikia sawa, unaacha familia zako unapanda mabasi sawa. Alisema kwa sababu afya yako nzuri, lakini ukiguswa tu, ukijeruhiwa tu mkono au popote, basi na injili utaacha, maana utaogopa kupanda magari. Ndio maana nikamwambia nenda kamjaribu, ninamjua mwanangu hataogopa. Haleluya. Nikamwambia Baba, kama ni wewe umeruhusu basi nisaidie, maana kwa mimi kwa akili zangu siwezi, lakini kwa wewe unaweza. Akaniambia hivi, mbona nilikusaidia hata siku ile ulipokuwa umeumia, watu walipokuwa wanakuona wanafadhaika, wewe ulikuwa unaambia msifadhaike, Yesu yupo. Haleluya. Kwa nini ulikuwa unaambia usifadhaike, Yesu yupo? Kwa sababu nilikutia nguvu. Ulikuwa uangalii mateso, ulikuwa unaniangalia mimi. Nataka nikwambie Mungu huyu wa ajabu. Kisha akaniambia tena, nataka sina mpango wa kukuchukua, maana nilifika mahali juzi niliwaambia kwamba nilifika mahali mpaka nikatoka kwenye mwili huu nikawa kwenye mwili wa ulimwengu wa roho. Nikakwambia hivi, ule mwili wa kwenye ulimwengu wa roho ni mzuri sana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sijui niseme nini jamaa. Ule mwili ule ni mzuri kweli. Yaani ukishafika kule unauelewa kuliko uelewa tulionao. Yaani ule mwili ni mwepesi, unatambua haraka kuliko huu hapa tulionao. Nakwambia nikaanza kuona kastarehe japo kidogo, nikawa natamani nikae huko huko. Mungu akaniambia wewe unatakiwa urudi tena. Nikasema Mungu, mbona kama kunasikia harufu nzuri huko? Akaniambia hapana, nataka urudi ukaihubiri Injili, shetani ajue pamoja amekujeruhi, mabasi unapanda. Haleluya, haleluya. Nasema hivi, Yesu kikubwa alichosema, karibu narudi mwanangu, na kuponya haraka, ukaihubiri Injili, waambie watu wasipotubu watakwenda jehanamu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie Yesu ni mzuri sana. Wewe labda hujajua uzuri, ndio maana ngoja nikupe hadithi. Yesu ni mzuri mno. Yaani ni mzuri sana. Huyo Mungu yani anatisha. Mimi kwa jicho sikumuona, lakini kwanza ile sauti yake aliongea na mimi kama mwangu, yani kama sikio linataka kupasuka. Sauti ya Mungu. Acha mchezo ndugu. Namuogopa Mungu hata moto ufike. Namuogopa Mungu kuliko ukoma. Namuogopa Mungu kuliko wewe. Hata ungenitishia sikuogopi. Namuogopa Mungu, anatisha sana. Mungu anatisha. Anatisha sana. Mpaka nikamwambia, nikawa nafumba macho, naogopa asije akatokea, lakini hajatokea, ni sauti tu. Nikasema we Mungu, kumbe ndivyo ulivyo. We Mungu, nakwambia huu mwili tuliovaa tunaona kama Mungu yani hana nguvu, tunaona kama Mungu ni kitu cha kupotezea. Ndio maana mtu mwingine mambo ya Mungu anayaona ya kawaida. Wewe ona ya kawaida, mwenzako nimechachamaa, mwenzako nimeamua, maana huyu Mungu anatisha. Haleluya. Biblia inaniambia, aliniambia waambie siku ya mwisho, waambie ziko siku zinakuja. Ile Malaki anasema Tazama siku inakuja, nayo inawaka kama moto. Usifikiri iko umbali ndugu yangu. Wewe kama unapenda kusoma Biblia, hata kama hujui kusoma Biblia, nenda kafungua kitabu cha Mathayo 24 anzia mstari wa 3 na kuendelea, utakuta habari za kurudi kwa Yesu. Amekaribia sana mteule, amekaribia sana. Ngoja nikwambie dalili za kurudi kwa Yesu ni hizi. Unapenda nikwambie dalili za kurudi kwa Yesu? Dalili ni nyingi sana. Dalili ni nyingi sana. Dalili nyingine ni vita unayosikia inaendelea huko Ukraine. Hiyo nayo ni dalili ya kurudi kwa Yesu. Yale mataifa makubwa yanayopigana, yale yanaashiria kitu. Haleluya. Lakini dalili nyingine, dhambi imeongezeka duniani. Dhambi imekuwa kubwa. Mungu aliniambia nina uchungu, dhambi inanitesa. Wanadamu wanatenda dhambi, wamegeuza mpaka maumbile niliyoumba wamebadilisha. Wanawake wanaoana kwa wanawake, wanaume wanaoana kwa wanaume, imehalalishwa mpaka kwingine wanafungishwa na ndoa. Hayo mambo Mungu anachukia, yatamfanya Yesu arudi haraka, yatamfanya Yesu arudi. Ni machukizo. Haleluya. Machukizo yanayotendeka duniani. Kama una habari, sasa hivi wenye simu kubwa wanaelewa, hata vyombo, hata redio tu, sikiliza matangazo yanayoendelea. Hata Nyerere angeamka akatuangalia sasa hivi, bado angetuhurumia. Haleluya. Nataka nikwambie, hata babu yako, yule babu yako akisema amke sasa hivi, naye angekuhurumia. Hata bibi yako angekuhurumia. Alikuwa hajawahi kuzaa kwa kisu. Zamani operation, mimi nakumbuka miaka ya nyuma, operation ilikuwa inafanyika Mpwapwa 10 kwa 1. Hey, 10 kwa wewe ukisikia mwanamke afanyia operation, mnafanya kuandamana, haijawahi tokea. Lakini sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Magonjwa yanazuka ya kutisha, magonjwa ajabu ajabu. Mengine sisi watu wa Mungu tunayazimia chini chini. Tukisikia linakuja tunamwambia Baba, hiyo hatutaki, linazimika. Korona ilipokuja tuliizima, tutii. Mimi nakumbuka nilikuwa naomba kwa ajili ya korona, nikamwambia Mungu naweka mikutano ile ya Tanzania niliweka mitatu. Lakini wakati ile dunia nayo mara China sijui watu wanakufa, nikasema naweka mikutano 7 ya kujitolea. Takutangazia tuna mkutano, ukitoa asante, usipotoa potezea, Yesu tajiri. Haleluya. Nikahubiri mikutano 7. Nilipomaliza pepo ililipuka. Ikasema, wewe mwanamke kama nani unatudhibiti? Lazima shetani nikudhibiti, maana mamlaka Yesu amenipa. Siku inakuja inawaka kama moto, watu wa Mlali. Nisipokuambia ukweli, Mungu ataniuliza. Maana aliniambia nenda kawaambie, nenda. Mungu amenirudisha kwa ajili ya Mlali. Mshangilie Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu hawa, wa Pentekosti hawa, watu wa Mungu hawa, wakiongozwa na mwenyekiti wao Fungo, wengine hawa hawapo. Mimi nawashukuru sana, walibeba mzigo kwa ajili yangu na Mungu aliwasikia. Ndio maana nisipokuambia ukweli Mungu atanidai. Haleluya. Siku inakuja inawaka kama tanuru la moto. Nakwambia Mungu ni mkali, usiombe. Watu tumezoea Mungu ni pendo, tunaimba na wimbo Mungu ni pendo, apenda. Anapenda watu na uzinzi wako, anapenda watu na ulevi wako. Eti mtu amelewa, ana kimada, anaenda kanisani ana Mungu ni pendo. Wewe acha kabisa, acha kumtaja Mungu wewe. Mungu anatisha. Yaani mimi siku niliyokutana na ile sauti, nilipoinuka, siku zilizokuwa naendelea, nilikuwa naogopa kulitaja hata jina hili la Mungu. Nilikuwa naogopa. Yaani kama anga linapasuka. Yaani ulipokaa unaona, yaani moyo unafanya titi, mapigo yanabadilika. Chezea Mungu wewe. Huu mwili uliovaa ndio maana unachukulia kawaida sana. Unaweza kuona mambo ya Mungu kawaida. Unaweza kuona hata hivi ninavyohubiri injili la hayo anasikaona. Wewe. Sio hivyo. Mungu anatisha. Mkubali Yesu akubadilishe. Ikimbie hukumu.
Inakuja inawaka kama tanuru. Dhambi zimezidi sana, watu wanachuna miili ya watu, watu wanakatakata viungo. Unapoyasikia hayo, kama wewe mwanadamu wa kawaida. Niwahi kwenda mama mmoja alikuta mtu amekatwakatwa, alipokwenda kumuona yule mama alizimia, na yule aliyekatwakatwa sio ndugu yake, kwanza hamjui. Mama alishindwa kuvumilia, mama alizimia kuona mtu, mwili wa mtu uliokatwa.